Mitakatifu. Tuipende mito mitakatifu. Baba Benedikto, Baba yetu twaimba usifu utakatifu wako. Baba Benedikto, Baba yetu twaimba usifu utakatifu wako.
Basi ndugu zangu, niwakaribishe katika eneo hili ambapo tutaweka na kubariki, tutabariki na kuweka majiwe ya msingi kwa ajili ya nyumba zetu. Labda nimkaribishe mmoja wa masista aeleze tu kwa kifupi ni nini hasa ambacho tunaenda kukifanya.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa sana Mama Mkuu, Halmashauri ya Nyumba, masista walezi, walelewa wetu, masista wa profesi, pamoja na wafanyakazi wetu, bila kuwasahau watoto wetu ambao tunawalea wa Buyegi Pre and Primary School. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huu ambao ametuwezesha kwa neema yake na upendo wake kusanyika hapa. Nia ni kufungua au kuweka jiwe la msingi katika nyumba hii ambayo tunaiona, nyumba ya malezi ya masista wa Benediktini wa Mama Maria Msaada wa Kristo tawi la Kawekamo. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, naomba tumkaribishe sana Mhashamu Baba Askofu wetu Mkuu Renatus Leonard Nkwande aweze kutuendeshea ibada ya kubariki jiwe la msingi wa mahali hapa, lakini pia mawe mawili ya msingi ya nyumba yetu ya hosteli yetu ya shule ya Buyegi pamoja na jiwe la msingi la bookshop yetu kule Misungwi. Baba, karibu sana.
Mawe yenyewe yako karibu hapo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Basi karibuni katika shughuli hii yenye baraka na neema nyingi kutoka kwa Mungu, tunapojenga nyumba zetu kwa ajili ya kuimarisha utume wetu Tunajenga nyumba zetu ili kazi ya Mwenyezi Mungu iweze kutokea katika nyumba hizo na ienezwe duniani kote. Basi tunaposali na kuomba, tumuombe yeye ambaye anawezesha yote atusaidie ili nasi tuweze kweli kuwa na nguvu na ujasiri wa kuweza kuyatenda hayo makuu ambayo Kristo na mitume na mashujaa wengine wote wa kanisa waliweza kuyafanya, wakaeneza neno, wakahubiri neno la Mwenyezi Mungu, na wengine walieneza katika mazingira ambayo sio ya kawaida, ni magumu, na mazingira yetu lazima tukubali ugumu wake ndiyo furaha ya utume wetu, mahangaiko yake ndiyo hasa kiini cha wito wetu. Kristo mwenyewe alihangaika hivyo hivyo, akahangaikia kubeba msalaba, akahangaikia mioyo ya watu, ugumu wa mioyo ya watu. Na sisi tunayo mengi ambayo tunaweza tukahangaikia, uwe hapa, uwe Ulaya, uwe pengine popote, lazima uhangaike. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili nyumba hizi zilete baraka, zitusaidie ili tuweze kupata nguvu na ujasiri wa kuweza kutenda kazi hii ya Mungu. Tuombe. E Mungu uliyeumba kanisa lako takatifu na ukalijenga juu ya msingi wa mitume, Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu la msingi, wajalie watu waliokusanyika hapa, masista wetu na watu wote wenye mapenzi mema wamekusanyika kwa jina lako, wakuche wewe, wakupende wewe, wakufuate wewe, na wakuwe hata wawe hekalu la utukufu wako hadi chini ya uongozi wako, wafike kwenye mji wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Somo la kitabu cha Isaya sura ya 28 aya ya 16 hadi 17. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: Tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye hatafanya haraka. Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni, na haki kuwa ndiyo timazi. Na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagharikisha mahali pa kujistiri. Neno la Bwana.
E Bwana Baba Mtakatifu, mwanao aliyezaliwa na Bikira Maria alitangazwa na nabii kuwa ni jiwe lililokatwa kutoka mlima bila msaada wa mikono ya wanadamu, na akamwita mtume kuwa ni msingi usiotikisika. Tunakuomba uyabariki mawe haya ambapo yatawekwa kwenye majengo ya novisiati na hosteli kwa jina lake. Utujalie ili uliyemweka kuwa mwanzo na hatima ya vitu vyote awe pia mwanzo na maendeleo na hatima ya ujenzi huu, anayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Na mama mkuu.
Sauti ya kanisa linalosali tunaiunganisha na sauti ya Kristo, tukimwomba Baba wa mbinguni kwa maneno aliyotufundisha Bwana wetu: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Tunakutukuza e Bwana Baba Mtakatifu, kwa sababu unawajalia waumini wako kwa hisani yako kujenga majengo yatakayowekwa mawe haya matakatifu. Watazame kwa huruma yako wanao hawa waliokusanyika kwa furaha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa novisiati na hosteli na shule yetu. Wajalie ili wao wenyewe wajengwe kuwa hekalu la utukufu wako hadi wawekwe kwenye mkono wako katika mji wa mbinguni, wakiwa wamesafishwa kwa neema yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu atoka kwa Bwana Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
aliyeumba mbingu na nchi. Amina.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Asanteni, hongereni sana.
Asante.
Nafikiri Sasa wakiwavamia siku nyingine mnakuja hivi hivi. Watawakimbia.
Hili ni kundi la pili kwa ajili ya nani wangekuja kupanda wale wana wa jubilei. Ndio hiyo.
Sisi tunaendelea. Zile vingine vitaenda wapi?
Sasa vile vingine
Kule. Sio chini.
ni huku, ila walipanga kwamba tukaelewana kwamba huku kwa sababu kujenga moja moja ilikuwa inachukua eneo kubwa, ilikuwa inaenda mpaka kwenye ili moja itakaa hapa, alafu ghorofa itakaa ina alafu hicho ni single, unaweza kukaa masista.
Haya, ngoja kwanza, ngoja. Watoto wa sister, mpisheni kwanza hapo.
Hapa
Kwa sababu sabuni na hata kusafishia choo sabuni ukikosa na hofu wale wadudu, kwa sababu ukienda kwenye septic unayakuta matokeo yako fresh kabisa. Kawaida sabuni haitoki.
Kwa sababu nafikiri ndio wanaanza
Ndio.
basi.
Hapa walao.
Baada ya kuona kwamba majengo yote manne yanaenda mpaka kwenye yale mawe kule, sasa wakasema hii nafasi yote ndio wakapanga kwamba tutajenga moja pale, alafu huku sasa ndio tutaweka ile ghorofa huku. Weka ghorofa.
Na hapo kuna nini hapo?
Hapa tulikuwa tuna nani kujenga kanisa, lakini sasa tukaona kanisa inakuwa ni dogo kwa sababu watu watakuwa wengi. Sasa tukapanga, sasa kuna ramani ambayo tumeiandaa, tutaijenga kidogo huku italingana na hii nyumba kidogo kwa ajili ya kale kadaraja na ka maji.
Kwa hiyo hapo mnapaacha?
Tutaisogeza tu kidogo.
Si watahitaji ukumbi.
Ni wazi.
Kwa vile mmeshaanza, endeleeni tu mfanye kitu. Ambamo mnaanzia kama kanisa, alafu kanisa mnajenga baadaye. Yaani huko panakuwa na alafu
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Leonard Nkwande, waheshimiwa na wapendwa watawa wenzangu, walelewa wote, wapendwa watoto wetu na wafanyakazi wetu, pamoja na injinia wetu. Jioni hii ya leo ni jioni ya baraka. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa furaha na unyenyekevu mkubwa kwa mambo anayotutendea sisi wanawake. Tunapomshukuru yeye, tunamshukuru kwa namna ya pekee Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya malezi yake, ushauri wake na changamoto anazotupatia ambazo zinafungua mawazo mpaka tumefikia hapa tulipo. Mhashamu Baba Askofu, asante sana kwa upendo wako wa kibaba. Na kwa namna ya pekee tunakushukuru kwa kutolea jioni hii ya leo kutoa baraka kwa ajili ya mawe ya msingi kwa ajili ya novisiati yetu, hostel ya wana wetu na bookshop yetu kule Misungwi. Bila kumsahau injinia wetu, tunakushukuru kwa kazi nzuri. Tunakuombea uwe na afya njema, uendelee kuifanya kazi hii. Ujue unapotutumikia sisi unamtumikia mwenyewe Mungu. Asante sana, Mungu akubariki na shughuli zako zote. Kwenu wote tuliokusanyika hapa, huu ni wito wa Mungu, tuendelee kuiombea kazi hii ambayo ni yake mwenyewe. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tumuombe tena Mwenyezi Mungu ili aweze kutusaidia tuhitimishe tena, tuhitimishe vizuri. Tunakimbilia ulinzi wako Mzazi Mtakatifu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote. Kwa vile pia tunaenda kupata chochote, si ndio? Basi utubarikie, utubariki sisi, ubariki na hicho tutakachokipata Mwenyezi Mungu, tukitumie tuweze kupata nguvu, uwezo na ujasiri wa kuweza kutumika vyema katika ulimwengu wa leo. Wabariki na watoto wetu hao wanaokuwa, wanafunzi wetu, ili wawe wazuri, wenye maadili mazuri, watiifu kwa Mungu, watii hata kwa wazazi wao. Basi na wao wapate nguvu, wakue vyema, ili hatimaye wakutumikie wewe vyema, unayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.